Karibu sana mama.
Asante.
Karibu. Karibu kae hapo. Karibu sana.
Karibu, karibu mgeni wa Allah.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu dada.
Asante.
Karibu, karibu mgeni wa Allah.
Asante.
Karibu sana. Karibu dada yetu. Nani Nusaiba binti Boga eh?
Naam.
Na umetokea Upanga, mashallah. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana mgeni wa Allah.
Naam.
Naam.
Shekhe, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Naam. Ndio, ndio.
Na nimekuja na mume wangu,
Okay.
yupo chini kwenye gari, lakini ujaji wake yeye na mimi nimemuomba tu anisindikize hapa Buguruni Rozana, lakini hajajua nampeleka wapi.
Naam. Mm. Okay. Mashallah.
Naomba unisaidie kwa hilo, kwamba nilikuwa naomba nimfanyie surprise kumfikisha kwako.
Aha. Yaani umfanyie surprise namna gani?
Nimfanyie surprise kwamba niende chini nikamfunge kitambaa nije naye mpaka hapa juu, na lengo lake kwamba yeye anakupenda sana na anasikiliza sana klipu zako, mwisho leo
Okay. Alhamdulillah. Ahabbahu Allahu alladhi ahabbabni ilayhi.
na alisema kwamba anatamani japo siku moja aje kukuona.
Mashallah, mashallah. Upendo mkubwa huo.
Sasa japo nimekuja na shida zangu, nikaona bora nije naye tu anilete na yeye
Mhm. Okay. Mm. Ndio. Aha. Okay.
nikutanishe naye ili furaha yake izidi.
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa na ombi tu hilo kama itawezekana.
Sawa sawa. Hilo inshallah litawezekana, na sisi tunampenda kwa sababu anatupenda, na hilo pia litaongeza na hisi furaha katika ndoa yenu.
Naam.
Mwenyezi Mungu akudumisheni inshallah.
Amin inshallah.
Tunakukaribisha mara zote sana, tunakukaribisha mara zote sana inshallah. Tunakuruhusu kamlete mume wako, na akifika hapo utamfungua mwenyewe kitambaa au unamaanisha vipi?
Sawa. Mimi nilikuwa furaha yangu ingezidi zaidi ungemfungua wewe kitambaa ili atakapokuona anakuona wewe.
Alhamdulillah. Basi inshallah, basi inshallah, mpandisheni taratibu kwenye ngazi hapo, alafu utamfikisha mpaka hapa.
Sawa. Sawa.
Lakini umtaarifu ni jambo zuri ili asiwe na wasiwasi mume wako.
Sawa, haina shida.
Haya, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Asante. Asante.
Karibu ingia.
Jamani, napelekwa wapi huko?
Twende tu, usijali.
Karibu, karibu, karibu.
Subiri kidogo, subiri. Kaka.
Hapa.
Subiri hapo. Mume wangu, hii ndio sehemu niliyokuambia unilete unisindikize.
Ndio.
Pia na wewe una surprise yako hapa, na imani utaenjoy, utafurahi zaidi.
Mm. Kweli.
Yeah.
Haya, kheri inshallah.
Karibu sana.
Asante sana Sheikh.
Naona leo umeletwa katika staili ya kufungwa.
Naam, nimeletwa hapa lakini kwa kweli sijafahamu mpaka saa hizi niko kwa nani.
Hivyo, mashaallah.
Naam.
Unamwamini mkeo inaonekana sana.
Namwamini maanake
Unahisi kakuleta wapi?
kwa kweli hisia sina kwamba nimekuja wapi, lakini naambia tu kuna sehemu tutaenda, ndio akaniambia tafadhali, hebu twende nikafanye akanionyesha surprise.
Mm. Mm.
Sasa kwa kweli bado haijaingia akilini.
Naam. Aha.
Naam.
Nafikiri hapa ni polisi na bila shaka utakuwa chini ya ulinzi, unasemaje?
Itakuwa basi mke wangu ameniponza.
Amekuponza. Kuna kosa lolote umefanya?
Sina kosa. Naam, tunaishi vizuri.
Hivyo.
Naam.
Lakini polisi huyu anayezungumza, hebu msikilize.
Naam. Aha.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Unahisi nani huyo? Bismillahir rahmanir rahim.
Sheikh Othmani huyu, Sheikh Othmani.
Kweli?
Sheikh Othmani huyu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Basi, basi, basi usilie. Karibu, karibu, karibuni sana, karibuni.
Karibuni wageni wa Allah, mashallah, alhamdulillah, karibuni sana. Alhamdulillah, alhamdulillah, karibuni sana na ndugu yetu tunakukaribisha. Alhamdulillah, wake wengi au wanawake wengi wangekuwa wanapenda kuwafanyia waume zao surprise namna kama hii, nafikiri ndoa zitakuwa zina furaha maishani. Na sisi tunashukuru kwa kutupenda, tunasema habbaka Allahu alladhi ahabbatani ilayhi, na sisi pia tunakupenda. Haya, karibuni. Kuna ziada yoyote katika mlioyajia? Bismillah, mmekaribishwa.
Naam, shekhe, mimi nina matatizo, yaani nina matatizo niseme mazito, lakini inshallah nimefika hapa kwa vile jinsi ninavyoona wenzangu wanapona na imani na mimi nitapona.
Aha. Labda matatizo gani ya suluhu ya kindoa japo sitarajii kwa mapenzi mliokuja nayo, au suluhu ya matatizo ya giza ya kishetani?
Nadhani ni hayo ya kishetani, maana.
Okay, haya. Haya basi, insha Allah, kwa sababu uko pamoja na mumeo, nitawapa amri wake zangu hawa wawili ili wakupe khalwa, ili wakupe khalwa, ili wakupe khalwa mpate kujielezea vile ipasavyo.
Samahani Sheikh, kuulizia, naona ofisi mashallah imependeza. Je, na wake zako nao pia ni matabibu?
Mashallah, alhamdulillah, swali zuri, nitakujibu. Naweza nikasema wake zangu ni matabibu au la. Wapo wanaoyajua mengi, wanasaidia wanawake wenzi wao, lakini huwa nawaweka pamoja na shughuli zangu kwa sababu hususan tiba zetu hizi za mashetani, wateja wengi ni kina mama. Ni wengi wanawake wanashikwa na mitihani hii, na khalwa ya mwanaume na mwanamke, hasa mazingira ya kazi, imekatazwa kwa sababu inaleta fitna, na watu wengi wana jambo zito la ruqya zuri, lakini wakafitinika na hao wanaowatibia, na anayekuja kutibiwa ana lengo anapata tiba, lakini akafitinika pengine na yule daktari. Jaji wenu, karibuni tena na mjihisi mpo nyumbani, na inshallah mmeona kwenye mitandao, lakini leo mtathibitisha muda mchache. Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia mikono yetu inshallah mtapata nafuu. Kama mkeo anapandisha ataondoka inshallah, hapandishi tena, na inshallah tunategemea vitu hivi ataviacha kabisa kabisa hapa. Kwa sababu mshakuwa wawili, basi wake zangu nikupeni ijaza inshallah, muondoke mwende mkapumzike kwa dakika chache, alafu mtarejea tena inshallah.
Sheikh, samahani, mimi nimeingia lakini sijaingia na hata suna moja. Je, nikiweza nikatoa kofia?
Usiwe na wasiwasi inshallah. Hiyo nayo ni kofia, usijali, kuwa huru.
Shukrani sana. Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Haya, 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 amin inshallah.
Mwenyezi Mungu akubariki. Sasa Sheikh, nishawahi kuona kwenye mtandao umetengeneza klipu. Nilikuwa niulizie tu kama nitakuwa sijaenda mbali kwamba hawa ndio wale mashemeji walikuwa mnatengeneza kwenye ile clip, na je, hawa ni matabibu?
Alhamdulillah, shekhe, naam. Ndio wale. Kuliani kwangu kuna mke mkubwa, kuliani kwangu kuna mke mdogo.
Mashaallah.
Naam, ni madaktari pia wanasaidia wanawake wenzi wao, na huwa napenda kuwashirikisha mara nyingi sana. Mmoja akiwa na shughuli, basi mmoja nitakuwa naye, kwa sababu wateja wengi wanaoathiriwa hususan na matatizo ya nguvu za giza, vibwengo, majini, uchawi ni wanawake. Na sehemu za kazi ni sehemu ambazo inatakiwa watu wasiwe khalwa, inatakiwa watu wasiwe chemba, kwa sababu shetani anavuruga. Mara nyingi tumeona sehemu za tiba, kwa bahati mbaya Anayemtibu mgonjwa wake anania anataka amtibie tu, lakini baadaye kutokamana na ule upweke wao, mara shetani akatokea hapo akamfelisha daktari, wakatenda tendo ovu, akakosa rehma ya Allah. Lakini pia na mgonjwa anatoka nyumbani kwake, anamwaga mume wake na kwenda kutibiwa, nia yake ni kutibiwa, lakini kwa bahati mbaya yakatokea mengine, naye akapata tamaa na daktari. Inatokea. So mzizi wa shetani ni mbaya, imaanzie kwa huyu au kwa yule. Kwa hiyo tunashauriwa kukaa hivi, ndo mazingira ya hijaba. Na umefanya vizuri pia na wewe pia kumleta, hajaja peke yake. Sasa kwa sababu yuko na arhamu wake, hayuko peke yake, basi inshallah mtaelezea matatizo yenu na hawa watatupisha kidogo. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Alhamdulillah, itabidi anti inshallah khairi. Hayo ulionielezea yote hayo ni alama kuwa ni mwathirika wa majini, lakini siwezi kutambua ni majini mahaba, majini wa kichawi, ni majini wa kikafiri, mpaka nikufanyie mikiali, nikupe vipimo vya sharia ambavyo havina kumshirikisha Allah na wala si ramli. Tambua lifuatalo: mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa ama kikazi, na akashindwa kuelewa hasa ni nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na mashetani wa kijini ndani ya mwili wake. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno pamoja na kubana kifua. Hilo unalo? Haya. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa kina mama. Hilo hauna eh? Haya. Jambo la tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Jambo la nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Hilo lipo. Jambo la tano, kizunguzungu. Jambo la sita, kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa zile kalenda zao na kupata damu nyingi sana ama damu kidogo sana. Hiyo utakuwa uko nayo.
Ndio.
Namba saba, wakina mama kupata maumivu sana samani ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia.
Lipo pia.
Namba nane, kutembea vitu mwilini. Namba tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana.
Sasa hilo la hasira hilo
Hilo unamjibia wewe.
najibia mimi.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni afya inshallah.
Amin.
Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito.
Lipo pia.
Namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha ama kuachwa bila sababu za msingi.
Lipo
Aha, haya, poleni. Ni maibilisi ndo wanaotia ugomvi kati yenu. Namba 12, maneno machafu kwa mwenza, lakini punde tu majuto. Haya. Namba 10 ile nalo sawa. Namba 13, kufunga kalenda bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Pole sana. Namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Namba 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Hiyo hauna eh? Namba 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Hiyo nayo hauna. Namba 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Hii ni dalili hii, ukiwa na hizi za nyuma hii lazima ikusibu kwa sababu ni majini mahaba.
19, kuvurugikiwa mpango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Hii nafikiri utakuwa hauna, ishapita kipindi chake. 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu.
Ndipo kabisa.
Ipo. Aha. Kwako kwake.
Kwangu mimi
Aha. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atakupa afya. Sorry, 21, kujihisi unaingiliwa alafu sio ndotoni, uko live. Alhamdulillah. 22, kutopenda ibada na kupenda maasi.
hilo
Ni maibilisi hawa Sheikh, wakimshika mtu na hijabu zake utamkuta anasikiliza music. Mashetani wanatesa sana watu. Mwenyezi Mungu, Allahumma hizimhum wansurna alaihim, Allah washinde na sisi atunusuru. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Haya yote ni mashaka, mtu hawezi kujifeel poa. Na feeling za mwanamke ni dhaifu sana. Akikorofishwa kidogo tu, akiwa hajifeel poa, basi hata mambo mengine hayahitaji hata ya kuwa na mume, na hapa ndo husababisha wanawake wengi kupewa talaka. Lakini mimi nawashauri wasuluhishi wa ndoa kabla hawajawaachanisha watu hawa, watu wapimwe afya zao. Wanawake wengi leo wameachishwa kwa sababu wameonekana majeuri, hasa hizi dalili za mkeo. Huyu ni shetani mbaya ambaye akimvaa mtu, ulama anasema jini mahaba ni jini mbaya kuliko majini wote, sababu anakoo takriban 660. Huyu jini mahaba ni mbaya kuliko wote, kwa sababu huyu akimwingia mtu mara nyingi huwa la yahtaz, hapandishi, ila mtu hufanya mambo kana kwamba ni akili yake. Anakuwa kisirani, anakuwa jeuri, anakuwa hahitaji kuwa na mumewe. Asa mara anaomba talaka mwenyewe, mara anamuona mume mbaya, anashindwa kujicontrol, anampa mumewe maneno mabaya. Sasa mume anashindwa kumuelewa, anajua amechange, ni tabia zake, mwisho anamwacha. Lakini ukiwauliza mabinti wengi walioachika, hasa kwa nini umeachwa na mumeo, yeye mwenyewe husema wallahi I don't know, sielewi na ninamhitaji bado mume wangu. Mwenyezi Mungu awarehemu sana dada zetu hawa, inshallah khair. Namba 23, namba 23. Namba 23. Na hapa kuna ndugu mtizamaji pia anafuatilia hii tiba yenu. Sasa sura ya mkeo haionekani, ipo kwenye stara, lakini mliomba kwamba ikibidi maradhi yenu iwe sababu ya watu wengine kujua, kwa sababu uliomba bwana mkubwa kwamba ionekane tiba yako wazi utakayofanyiwa na mkeo, ili akipona na wewe upate kuonesha ndugu zako wale ambao hawana imani ya kutibiwa kisunna kwamba angalia tulivyoanza, kwa sababu wanajua matatizo ya mkeo. Huwa sisi haturuhusu mgonjwa kuonekana wazi wazi hali zake, lakini kwa sababu alhamdulillah mmejitolea katika jambo hili, na sisi tunasema mtapata thawabu, kwa sababu tunachokifanya ni kitu real, ni kitu cha uhakika kabisa, na inshallah sisi tunajimakini atapata uzima baada ya vipimo vyetu hivi. Namba 24, ukhti, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya jambo hilo. Haya.
ndio.
Naam.
Na hapo hapo wakati mwingine mume wangu akiwa hayupo, anakuja mtu kwa sura ya mume wangu, ananitaka, lakini yeye hawezi nikubali.
Allahu akbar. Ni kweli.
Na akirudi mume wangu nikimuuliza, anadai kwamba yeye hakurudi.
Naam. Anadai yeye mume hakurudi. Na bwana mkubwa ushashtakiwaga hilo?
Ashanishtakia sasa, mimi naona kama labda mauzauza haya, naambia sasa labda unachanganyikiwa.
Aha. Aha, basi ndo huyo shetani anatashabuha. Ana tabia, ukitoka yeye anatokea kwenye kipembe, alafu anajifananiza na wewe ili kumfanyia uchafu mkeo.
Labda nikuulize anti, wakati akitokea mtu ghafla unamkuta tena ndani na mumeo alikuaga, hauogopi? Hushikwi na uoga?
Nilikuwa sishikwi na uoga, nazungumza naye tu vizuri, ila atakavyoondoka tu basi nakuwa na hofu.
Okay. Ni kweli anasema anti huwa hapati uoga. Ni kweli hapati hofu, kwa sababu mashetani tabia zao ili ajidhihirishe kwako kwanza anakuingia mwilini. Kwa hiyo unakuwa kama na damu ya kijini, unakuwa hauko sawa, kwa sababu angekutokea bila kukuvaa ungeshikwa na mshtuko na wewe ungekufa hapo hapo, na wewe ungekufa hapo hapo. Na pia hawezi kujidhihirisha kwako alivyodhalilishwa mpaka kuingie katika mwili. Na kuingia katika mwili ni jambo liko. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna shaitan yajribu majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa yetu. Lakini akishaondoka, ukifikiria kilichokutokea ndo wasiwasi yote hayo yataisha inshallah leo biidhnillah. Namba 25 najua utakuwa unayo, kosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita.
Hilo lipo.
Hilo lipo eh?
Na nalo hilo sana na tunasumbuana sana kila siku alfajiri sana sana.
Hivyo. Aha. Basi inshallah atasali, hamtosumbuana tena. Lakini namba 30, na hii najua utakuwa uko nayo, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui, ima umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unapaa hewani au kutumbukia shimoni.
Sana huona huota majoka joka.
Ewa, sasa hizo nyoka ndo mashetani wa kichawi kabisa hao. Lakini kulia ama kusema au kupiga kelele usingizini, jinamizi.
Ipo.
Mashaallah. Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia na kusahau idadi za rakaa au kuongeza, hiyo pia ipo.
Hiyo pia.
Kuota mtu amekufa au kaelezwa mambo ndotoni na ikawa kweli na hata huna uchamungu wa hivyo.
Huo
Aha, ni kweli kabisa. Aha, bila shaka kuna baadhi ya siku anakuambia atakuja mgeni afu akaja kweli, tatokea msiba.
Naam, naam. Naam.
Hii ni hali si uchamungu, ni maisha.
Sasa mimi mpaka saa ingine namwambia, mwingine bwana usiniambie. Yaani kuogofya ogofya usiniambie.
Okay. Ni kweli kabisa.
Usiniambie mimi.
Ha, mashetani hatari sana. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Ndoto ni nyingi sana na vipimo ni vingi. Alhamdulillah. Na dalili zingine nitazitaja hizi kwa ujumla ujumla. Kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada, haliwezi mtu wa ibada, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu, kuota unafanyia shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine, kuota samahani, kuingiliwa kinyume na maumbile, kushtuka mara kwa mara usingizini na kuibiwa pesa hata zifungiwe zote ndani ya draw. Zitakuwepo hizi dalili tano eh? Pole sana, pole sana. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini, wala si lazima awe nazo zote, hata akiwa nazo baadhi tu. Hichi ni kipimo cha kwanza. 1 2 3 4 5. Ana dalili karibia 28 mke wako ana dalili 28. Mtu akifikia steji hii ni lazima awe analia peke yake, ni lazima awe anapandisha, ni lazima biashara zake ziyumbe. Ehe, na anaweza hata kwenda kujitupa baharini, akajichoma kisu, akamtupa mwanawe. Mtu akifikia hatua hii ni hatua mbaya kabisa. Naomba uzibe jicho la kulia kwa mkono wako, alafu uniachie jicho la kushoto unitizame machoni nikupime insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bih. Basi stop, stop. Hilo lina wadudu. Ziba jicho jingine ila huku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u. Bas bas bas, tosha. Tosha.
Haujajihisi dalili kama utaka kupandisha kupiga kelele?
Nimejihisi.
Unajihisi hasira? Haya, hizi dalili zilikuwa zimetosha kujua kwamba ana wadudu gani, lakini pia manake dalili zake ni hizi hapa. Hizi ni alama za wadudu waliokuwa nao ahali yako. Lakini sasa nimempima katika macho kwa sababu kuna majini wa kikafiri na wa Kiislamu, na uchawi pia unawekwa katika macho. Kwa hiyo nilitizama kwa Ayatu Kursi nipate kujua wadudu wake ni wa hali gani. Sasa hapa atakwenda moja kwa moja kufanyiwa tiba ya hasad, kwa sababu mtu akiingiwa na madudu lazima apatwe na hasad na kijicho cha mashaitani. Na mtu akiwa na matatizo, vipi, mshawahi kupita sehemu zozote za tiba katika tatizo hili?
Tumeshawahi pita sehemu mbalimbali, lakini kwa kweli yani hatujapata taratibu kama hizi. Kipimo labda mimi sijajua kama Ayatul Kursi kumbe inapimia mtu. Na kuna sehemu tunaenda labda tunakaa, tunajumuika, tunaombewa, tunapewa maji, tunaenda kutumia nyumbani. Hasa mtu anapata siku mbili tatu na hali bado ziko vile vile. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ni mwenye kuhangaika. Kitu tulivyoona kwenye YouTube na mwenzangu akaniambia bwana, kuna sehemu fulani tukienda tunaona mwenzetu tunapata shufaa, tuende nasi tukaombe Mungu. Basi moyo wetu japo umenifanya surprise tu hivyo. Naam.
Basi alhamdulillah, matabibu mliopitia kwao ni wazuri na wamejitahidi sana, na tuna uhakika wamepunguza walichopunguza, isipokuwa siku zote ndio tunapiga kelele kwamba watu waanze na kuondosha maji ya hasad na kijicho, kwa sababu kijicho na hasad ni kifungo na majini wanakijua sana hicho. Mtu dawa ni nzuri na mfaa, lakini akiwa na kijicho ama hasad, yale madudu hayatoki. Inshallah tunakupa nusu saa, huyu atatolewa hasad kwa njia ya kuoga mwenyewe hivi sasa, halafu nitamfanyia ruqya mwenyewe inshallah, na muda mchache hizo habari kama miaka 5 miaka 6, muda mchache tu mtaona yote haya yametoweka kwa uwezo wa Allah. Atatoka mzima na atatoka haumwi popote. Lakini tiba yangu itakuwa inshallah ni siku mbili, kwamba leo nitamfanyisha maji ya aini na hasad, halafu atapaka mafuta makali ya kulainisha sihiri kabla sikumsomea, kisha nitamsomea, kisha nitamuingiza kwenye mashine, kisha nitamfusha, halafu nitakupeni taratibu za kesho. Kesho atakuja kwa ajili ya kinga ya jumla jamala, halafu na kupewa na madawa yake insha Allahu khair. Ina maana ninachotaka kukisema ni kama ile karatasi yangu pale ubaoni imeonyesha kwamba mtu siku ya kwanza yatakikwa afanyiwe mambo, aondolewe hasadi kwa njia ya kuoga, asomewe kisomo kikali peke yake. Hiyo kutokamana na hali hiyo, huyu hivi sasa atakuwa mzima kutokamana na tiba ambazo nitakazomfanyia.
Naam Sheikh, kwa kweli umenifurahisha sana na kwa kweli tumehangaika sisi mpaka tumefika hapa. Mimi nasema ni Mwenyezi Mungu, ni katika hali ya mwanadamu kila mara anakuwa na tamaa kupata, maana hakuna kitu muhimu kama afya. Hasa je, kuna taratibu gani ambayo utaifanya zaidi ambayo itakuwa ni tofauti labda na zile sehemu ambazo sisi tumepitia labda, na alafu itagharimu kama kiasi gani katika hili zoezi lote? Maana siku mbili najua kuna gharama za dawa na nini, labda jumla ya jamala atakuwa kiasi gani Sheikh?
Umeuliza kitu muhimu sana, na bila shaka mlikopita mmepata madua mazuri mazuri, na bila shaka mlikopita mmefanyiwa Qur'ani, mmesomewa. Tiba hizi kama za suna hazina tofauti, lakini kuna fadlun na afdal, kuna kitu bora na kuna bora zaidi. Ili huyu apone, mambo tunayoyafanya sisi kwa siku moja anafanyiwa takriban mambo 7 peke yake. Mara nyingi sehemu za dua, na ni njia nzuri, mtakwenda mtakusanyika watu kama ni 50, alafu mmoja atashika kitabu atasomea dua, mtaambiwa mtie nia. Tumeyashuhudilia hayo, ni taratibu njema na nzuri. Lakini sehemu nyingine wanafanya ruqya, Wanakusanyika wanawake kama ni 30 na wasomaji kama 10 pembeni yao bila kuwashika vichwa kwa sababu ni wengi, afu wakasoma ile ruqya. Pia ni taratibu nzuri. Lakini taratibu ya hapa kwetu, ndo maana Mungu anatupa taufiki, ni utaratibu si wa lazima, lakini ukiwa na kitu kizuri basi ukimpa na mwenzio ni bora. Na hata matabibu wenzetu kila wakija wakitutakaga ushauri dhidi ya mapambano haya, tunawaambia tumieni njia hii na hii njia yetu, usuli wetu huu, basi vile vile usomeni, utakusaidieni. Cha mwanzo baada ya kumpima ili tuwe na uhakika, hilo ndio jambo la kwanza. Cha pili, lazima atolewe hasadi na kijicho, kwa sababu mtu akitolewa hasadi na kijicho, kwa asilimia kubwa uchawi hauna nguvu, jini hana makazi. Na ndio maana utaona sasa hivi akiingia tu kwenye hasadi ataanza kupiga kelele, mnatoa vitu vyangu, hapo hajasomewa. Na hii hasadi uogaji wake ndo alivyooga Nabii Allah Ayubu. Allah asema fakashafna lahu bihi min dhurr wa atainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina. Tulivyofanya vitu kama hivyo, tulimuondoshea matatizo yake yote na tulimpa familia yake. Kwa hiyo hii hasadi akiiondosha, kama biashara zake zimekwama, kazi zake zimekwama, zitarudi kama upya. Sisi hatufanyi kwa ajili tu ili biashara zake ziende. Kwanza tunataka tiba yetu ifanikiwe. Lakini katika kufanya tiba yetu ili ifanikiwe na ione Qur'ani muujiza wake, itakuwa na ziada kwake yeye, mambo yake mengine yatafunguka sana. Kwa hiyo ni kitu simple, lakini jambo kubwa sana. Ataioga hii hasadi. Akishaoga hii hasadi, hatutaki afanye fujo, anaweza akajigonga akajiumiza. Kwa hiyo kuna mafuta amechanganywa vitu 12, ni mafuta makali yalosomewa, atapakwa. Akipakwa anakuwa mnyonge kama kijogoo, hana vurugu hata kama awe na ubavu, kwa sababu sihiri inaharibika na jini ukiharibu sihiri yake hana ujanja tena. Kwa hiyo atapakwa hatua ya pili hivyo. Hatua ya tatu atasomewa kisomo kikali peke yake. Kisomo kile atakamatwa kichwa chake na sikio lake. Nitaangalia athari yake. Nikisoma mimi nitamsomea peke yangu, inshallah kitatosheleza. Na kisomo atakachosomewa ni ibtalu sihar, cha kubatilisha uchawi, cha kumtoa jini, cha kumsilimisha jini, cha kumtaka jini aliojificha adhihiri, na kumtaka kama kuna mujadala, munakasha, anahitaji msaada. Jini kusema ni kitu muhimu, ila yapo ya kumsemeza ili asilete fitna. Hatuwezi kukubali atuambie ametumwa na nani, isipokuwa kumsemeza, kwa sababu jini mara nyingine anahitaji msaada ili atoke, atajiwe maneno ya Allah atoke, kwa sababu amefungwa, la sivyo atakufa, na kama ni kumua bila sababu haiko haja. Kwa hiyo katika taaluma ruqya shar'iyya, ulama adilla wameruhusu sisi kuzungumza hiwar kwa njia hiyo na mashayatini. Kwa hiyo zipo aya za kumhudhurisha jini ili apate kuzungumza, na zimewekwa, zitasomwa zote hizi. Naam. Kwa hiyo kisomo hiki cha yeye peke yake na imani pengine hajai kukipata maishani. Aha. Lakini pia akitoka hapo atafushwa dawa za kutapika uchawi. Kwa hiyo huyu ahli yako kama ana sihiri kama yale yalonitajia pale, lazima atatapika sana sihiri zake zote, na zitatoka na utaziona na atajigoa sana. Lakini pia akishamaliza hapo, lazima apewe kinga ya kitabia na kimaumbile. Ya kitabia lazima tumfundishe adhkar. Lengo la ruqya ni mtu kuwa mcha Mungu, dua asabaha wal masaa, lazima adumu katika adhkar, kwa sababu chanzo cha kuingiwa na madudu haya ni upungufu katika amali. Lakini angejikabidhi kisasa kwa Allah, vitu hivi havina nafasi ya kumchezea. Kwa hiyo atazidi katika taa, na miongoni mwa adhkari tutakazompa istighfar, kwamba Uislamu unamtuhumu ameingiwa na hivi vitu, alikaa mbali na nusra na msaada wa Allah. Kwa hiyo hizi adhkari tutampa ajibidishe nazo. Kwa hiyo atafanyiwa juhudi apone siku hii hii ya leo, na kesho itakuwa ni kinga kwake. Kwa hiyo haya ndio yatafanywa baada ya muda mchache. Baada ya kuyasema haya, naomba tukome hapa, aende mkeo katika mambo ya aini na hasad, Atakabiliwa na mabinti wenziwe kule, itaanza shughuli hiyo insha Allahu khairi. Karibuni sana, karibuni sana. Tunakuomba utie nia, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mashaka uliokuwa nayo. Kama majini hawa uliwakanyaga, uliwatemea mate, au ni wakutumwa, au wamekupenda kwa njia ya kufanya uchafu, au ulitenda maasi ikawa sababu ya kupata mtihani huu, Allah akusamehe na kuondoshee mahma kana, kwa njia yoyote. Na uwe na imani na yakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa shifa. Man la yashfauhu alquran fala shifa la, asoponywa na Qur'ani hana popote pa kupata tiba. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'an ni shifa, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni rehma, Qur'ani ni kheri. Na leo Qur'ani itakuponya insha Allah kwa dakika 30. Na wewe ahli yake vivyo hivyo mtilie nia, na mimi pia nimtilie nia, na sote kama nilivyokusha kusema tuwe na udhu. Lakini mgonjwa kama hawezi kuchukua udhu, inaruhusiwa kusoma mara nyingine mashaitani humweka katika hali hiyo. Almuhimu, hadhir anayemsindikiza mgonjwa na anayemtibia mgonjwa awe na udhu. Lakini kama nilivyokuambieni mwanzo, mjikinge kwa Allah, mjisomee sura hizi Ayat Kursi, Amana Rasul, Kulukulu. So mashaitani hao watatoka mbio hivi sasa. Sasa wakitoka, isiwe akatoka kwa mke akaingia kwa mume. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, na muda wote utakuwa unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atateremsha hivi sasa kundi la malaika, kwa sababu ukimuomba ushindi wake unakuwa hivyo. Hata Mtume katika vita vya Badr aliambiwa, idh tastaghithuna rabbakum, kumbuka mlipomuomba Mola wenu, fastajaba lakum, akakuitikieni, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, kwa kukutelemshieni kundi la malaika 1000. Na sisi tumemwomba Allah, tunataka hifadhi yake, atatuteremshia askari wake. Walillahi junudu samawati wal ardhi. Pokea uponyaji wa Qur'an. Inna kaida shaitani dhaifa, mashetani ni viumbe dhalili, na sisi tunavishangaa viumbe hivi kutafuta matatizo kuingia binadamu. Ukhti, dada yangu kipenzi, na kuomba mimi na wewe hivi sasa tumshtakie Mwenyezi Mungu adui anayekusumbua kukufungia riski zako. Angalau leo ukitoka hapa kwetu uwe umepata faraja, na sisi Allah atupe thawabu za kukutibia wewe. Nishakuuliza umenijibu, lakini nisisitize, tiba hii ni ya sharia. Eneo langu hili la tiba haliruhusiwi kufukiwa vitu chini, kichwa cha mbuzi, cha kondoo. Ni eneo libakie tauhid, abakie Allah. Ni eneo ambalo hata mapicha ya viumbe hai hayaruhusiwi, tumeshayatoa. Lakini na wewe mwenyewe kama nilivyokwisha kuambia, katika tiba hii si kuhitaji uwe na hirizi ama talasimu ama tiba yoyote ya kishirki ambayo umeifunga mwilini mwako. Alhamdulillah. Nas as-sahar wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aha, haya, wewe ni nani? Rangi yako ni ipi? Unakaa sehemu gani katika mwili wake? Naam. Unaficha eh? Haya, wacha nikudhihirishe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Aeleza haya, uko sehemu gani katika mwili wake? Eleza kwa haraka kwa amri ya Allah.
Kichwani.
Kichwani. Kichwani peke yake. Mko ngapi? Mko ngapi?
Peke yangu.
Uko peke yako? Mwanamke, mwanaume? Mwanaume. Mwanamke. Aha, jina lako? Jina lako nani? Naam, taja jina lako, eleza. Haya, Muislamu au sio Muislamu? Upo tayari kusilimu? Haya, ni vizuri. Ukisilimu hivi sasa, sisi sote tutakusamehe na Mola wako atakusamehe, lakini pia utatoka kwa sharti. Usimrejee tena, na sisi tutakusamehe, na usimwingie binadamu mwingine tena, na utubie kwa madhambi yako, kisha ufanye ibada, usali sala tano. Na umemwekea uchawi mwilini mwake au hukumwekea?
Okay.
Ulimwekea. Wapi umemwekea? Mgongoni. Haya, utauondosha uchawi huo kwa njia gani? Miguuni, mdomoni, kutapika au mikononi?
Nikitoka nitatoka nao.
Ukitoka utatoka nao. Haya, basi unajitahidi kuiondosha hiyo sihiri na nisione katika mwili wake. Umeelewa vizuri? Haya, twende. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nashuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Mtume Muhammad ni mja na ni mjumbe wake, na nachukua ahadi nitatoka katika mwili huu na sitorejea tena Na sihiri zote nilizomfunga zote nitazifungua na nitaondoka nazo na sitomwingia binadamu mwingine yoyote yule.
Kutoka katika
Haya, njia rahisi na kuruhusu, naomba utoke kwa njia ya miguuni mwako. Jina gani unapenda nikupe katika majina ya Kiislamu? Nikuchagulie. Nakupa jina takatifu la mcha Mungu na kuita Bi Maryam. Ni jina la mwanamke bora duniani upande wa binadamu, linisai lilalamin. Nakupa jina hili uliheshimu, uwe mwanamke bora upande wa majini. Umenielewa vizuri? Rangi yako ya macho unaweza ukanitajia? Aha, sawa. Kabila yako? Umri wako? Ulitumwa au ulimpenda tu? Eh? Ulipenda ajiepushe na mambo gani yamemsababisha kuingiwa na majini? Huelewi. Haya, umechukua ahadi hutomrejea tena? Haya, bismillah. Bismillah ya rijal, bismillah. Bismillah, bismillah. Utoe salamu, toe salamu kwa nguvu, utoe salamu baada ya kutoka. Yalla. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Ma'a salam, ma'a salam, ma'a salam, ma'a salam. Bismillah, bismillah, bismillah. Moja, mbili, tatu, bismillah. Yalla ya rijal, bas khalas. Haya, mwamshe Sheikh. Haya, mwamshe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Ya Rabbi, natia nia kwa ajili ya kumsomea mgonjwa alokuwepo chini hapa kwenye spika hizi. Ya Rabbi, kama na hasad na kijicho, bila kujali kijicho hicho kaletewa na binadamu au na jini, mrejeshe aloleta kijicho chake na umwondoshe mgonjwa na umpe kinga ya kisharia. Na kama ni majini kichwani mwake, kama ni jini mahaba, ni jini ashqi, ni jini anaq, ya Rabbi, na majini wengine, basi ya Allah, tunakuomba itoe roho yake jini huyu kwa kisomo hiki kikali cha kuua majini, ya ilahi al-awwalina wal-akhirin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة ولا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Haya, bismillah, bismillah. Haya, usirejee tena katika mwili wake, usirejee tena. Haya, na ujitahidi usifanye tena maasi. Bismillah ya rijal, yalla yalla yalla. Haya, 1 2 3. Bismillah, bismillah, bismillah ya rijal, yalla yalla. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah. Bismillah, yalla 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 yalla, bismillah, bismillah. Haya, bismillah. Haya, mwachie, usirejee tena. Bismillah, bismillah. 1 2 3, 1 2 3 3 3. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah ya rijal, bismillah, bismillah. Haya, la hawla wala quwwata illa billah. Taala, hizi dawa unavuta moshi wote ndani ili mtapike sihiri zote, kama kuna kilichobakia mkitoka hapa ni wazima. Tusogeza maji hapa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sogeza moto, karibuni. Sogeza kitu cha kutapikia uchawi. Haya, tujifunike inshallah, kila mmoja ajifunike apate tiba yake. Hii ni dawa kwa ajili ya kutapisha uchawi. Wachomee, wachomee dawa hii kwa ajili ya kutapisha uchawi. Wawekee na hii haraka haraka kwa ajili ya kutoa sihiri zote katika moto kafur. Wawekee kwenye maji hii menthol kwa ajili ya kuleta wepesi katika mwili wote na kuwafukuza majini mahaba. Wawekee hii alititi kwa ajili ya kinga ya sihiri. Haya, haya, toa toa sihiri, toa toa sihiri. Vuta moshi ndani, stahimili, ukitoka hapo mzima inshallah. Wamalizie hii kwa ajili ya kutoa sihiri kwenye moto. Haya, haya, haya. Toa sihiri, tapikia kwenye kopo, mtu asitoke hapo na maradhi. Mkitoka nyote mmeshakuwa wazima insha Allah. Alhamdulillah, sijui leo mmeonaje tiba yetu ya siku ya mwanzo, ili tukupeni taratibu. Alhamdulillah. Hebu nieleze vile ambavyo unajisikia tokea tukusomee na vile ulivyokuja. Elezea kitu, kila kitu, hali halisi ambayo iko insha Allah.
Nashukuru shehe, sasa hivi najisikia vizuri, najiona mwepesi sana sasa hivi.
Unahisi umepona?
Yaani kwa kweli kwa tiba hii niliyoipata kwa hapa najiona kama nimeshapona tu. Ama kwa hakika Shekhe, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Inshallah.
Kwa kweli kwa tiba hizi wengi kama hawajafahamu, kwa kweli mi wa kwanza naongea kama watu hawakuzungumza. Kwa kweli nimeridhika na alhamdulillah, si jambo mpaka saizi.
Basi alhamdulillah, na mimi nashukuru kile tulichokuahidini kwamba Mwenyezi Mungu atakupeni shifa kimekuwa ni jambo la kheri sana. Leo mmepata kile chakula cha dawa, lakini ilikuwa mkipate kesho. Leo ilikuwa nikupeni karatasi hii, mchukue punje 7 vitunguu saumu leo, vimenywe vitwangwe, afu ikamuliwe ndimu 3. Wakati wa kulala unajipaka mwili mzima. Kesho asubuhi ilitakiwa mkiamka msioge, asioge mgonjwa na asile chochote, aje hapa amalizie kisomo cha kinga kubwa, alafu pamoja na chakula cha dawa. Ni taratibu ya watu wote, sema tumebadilisha system kwa sababu mmesema kesho mna safari. Kwa hiyo tiba yenu inshallah itakoma leo, lakini mkirudi mtakuja kumalizia hiyo siku. Nitakupeni dawa ya kwanza hii kwa ajili ya kuzidi kumpa kinga ya hasadi. Hivi vitunguu sasa usiku akaviponde pamoja na ndimu, apake mwili mzima, atalala usingizi mzuri hajai kuona, ila asubuhi aoge. Asubuhi akiamka achemshe maji lita 2. Halafu yakishachemka atoe yale maji, achukue vijiko 2 vya dawa hii, ajifunike shuka, apunguze nguo zake, akoroge. Alafu akishakuwa anakoroga atainamia ule moshi. Kama ana sihiri atatetemeka, mwili utatingishwa, na hasa ile sehemu kama iko hapa sihiri inamaanisha uchawi, basi atausikia. Na akitoka hapo, hata iwe ni homa ya malaria itamtoka kwa sababu ya kujifusha. Ataitumia dawa hii mpaka kuoga, mpaka kuisha. Akimaliza dawa hii atakunywa kutwa mara 3. Ataweka kwenye kikombe cha maji ya moto au maziwa au chai, hasa uji ni bora zaidi, kutwa mara 3. Dawa hii kama kalenda zake zilikuwa zinaenda hovyo zitaacha, kama zilikuwa hazipatikani zitatoka, iko automatical. Lakini imesimama sana sala la uzazi na kuongeza hisia kwa wanawake. Hii ni dawa ambayo alhamdulillah tunaitegemea sana baada ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii hapa ataitumia sana mpaka itaisha. Haya mafuta ilikuwa yapake kutwa mara 3, lakini kwa sababu sikuwa na dozi ile ya vitunguu, basi mafuta haya hayapake asubuhi na mchana, kwa sababu siku atapata vile vitunguu vyake mpaka yaishe. Haya ndio yale mafuta makali sana dhidi ya mashetani. Ashapona, hizi ni kinga Lakini nitamuongeza kwa sababu ya safari hii, ataweka kinga ya kule nyumbani kwake. Kule nyumbani ataweka kinga, na hii kama ana uchawi atautapika, atafusha kwa makaa ya moto, atatumia dawa hii. Tunadhania kupata kheri na salama pale ambapo atazitumia hizi dawa kama vile tulivyomwelekeza, asimisi hata moja mpaka azipate kuisha hizi dawa. Siku ya 7 vitunguu vitakuwa vishakamilika, alafu hiyo siku ya 7 itabidi arejee. Bila shaka nanyi mtakuwa msharudi kutoka safari. Karibuni sana, tunafurahi sana uwepo wenu. Tulisema nani? Nusaiba eh? Alhamdulillah. Na ndo kama vile nilivyokuambieni, ulikuwa na wasiwasi juu ya zile gharama. Gharama zetu ni za wastani sana, na kama ulivyosema kazi ni kubwa. Ehe, ni kweli ni kubwa. Sisi katika hizi gharama hizo ulizoziona ndo kila kitu pamoja na dawa, na hapo amepewa guarantee ya 2 weeks, usbuaini, ana wiki 2. Ndani ya hizi wiki 2 akipatwa na tatizo lolote lile la kishetani, basi anakuja bado free of charge. Hapa kwetu hatutaki mtu kulipa mara mbili mbili inshallah. Haya, Muhammad wapeleke wageni inshallah khairi. Karibuni tena, msafiri salama inshallah taala, na tunakukaribisheni na watu wengine, na si pia tumefurahi inshallah. Karibuni, poleni sana, pole sana pole sana. Ya samani, nimetaka kusahau kitu muhimu sana. Kuna kinga ya kimaumbile, adhkari mbalimbali, adhkari mbalimbali na adhkari maalum ambazo itakiwa azitumie asubuhi bila kukosa adhkari hizo. Kila uchao asubuhi azitumie adhkari hizi bila kukosa, Na adhkari zenyewe zitakuwa zimeandikwa humu kwenye hii karatasi, utazisoma asubuhi na jioni, yawe ndo maisha yako ya kusoma adhkari hizi insha Allahu taala. Karibuni sana, karibuni tena na tena na tena. Haya, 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 asanteni.